Mheshimiwa Spika, budget wakati huo ilikuwa imefika 12 billion nakumbuka, ya State House peke yake, maanake ninayo hapa, asije kututetesha huyu hapa leo. Imepungua huku mpaka imerudi chini leo. Mheshimiwa Spika, kuambiana kuko, kuelewana ndo hakuna, kwa sababu yuko kule upande wa upinzani, basi atasema lake tu lifike. Hatuwezi choma hii nchi. Mara hii tutaambiana ukweli ndani ya hili bunge. Mimi ndo nilitetea Wakenya nikasema ile finance bill ilikuwa mbaya, iliyofuata, Mheshimiwa Spika, ilikuwa smart kabisa, lakini sasa huyo asije kudanganya hapa Wakenya kwa sababu wanataka kuchukua nafasi ya siasa katika taifa. Tunaelezana ukweli. Wewe wataka shule zijengwe, zitajengwa na mawe, Mheshimiwa Spika? Hazijengwi na mawe. Na wengi hapa hata katika upinzani wamesimama wakipongeza hii budget, lakini na mimi nawangoja kwenye finance bill, kwa sababu hii budget vile ilivyo lazima itatoka tax uweze kufund hii budget hii. Na hapo ndo tutaka tuulizane, we ulitaka pesa ziwekewe huku nyingi, hizi pesa zilikuwa zitatoka wapi, Mheshimiwa Spika? Mheshimiwa Spika, naona stadium zimejengwa kama kule juzi North Eastern wamefurahi, nimeona mabarabara zimejengwa, na hapo ukiangalia infrastructure wameweka 170 billion, Mheshimiwa, kutoka kwa 70 billion. Hii yote inaonyesha kuwa miundo misingi katika taifa itakuwa imenyooka vizuri sehemu zote. Mara hii hakuna kwenda sehemu moja. Hata sisi kule pwani tunataka Mombasa ing'are, ile barabara yetu tumeona imeanza kutengezwa, na hata juzi Mheshimiwa Rais alikuja akaweza kuizindua. Ilikuwa barabara mbovu, sisi tukiangalia sehemu za wenzetu wako wamekaa vizuri, lakini sehemu zetu sisi zilikuwa mbaya. Kwa hiyo lazima hii, mimi narudi pale pale, mgao wa taifa lazima uende sawa sawa katika kila sehemu, wao wasionewe wala sisi tusionewe, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nazungumza juu ya ile pesa ya vijana ambao tuliona 4.7 billion, Mheshimiwa Spika, ambayo ilikuwa inaenda